Sababu ya 15 na sababu ya mwisho, kuamini sana dawa za kupunguza uzito. Sasa hapa ikumbuke kwamba sisemi kwamba hakuna dawa za kupunguza uzito, lakini ninachosema ni kwamba hakuna dawa ambayo utakula dawa peke yake bila kufanya chochote ukapungua uzito. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba inawezekana kuna dawa ambazo kuna nyingine bado zinafanyiwa tafiti ambazo zinaweza zikasaidia mazoezi yakafanya kazi vizuri katika kupunguza uzito. Kuna dawa ambazo zinaweza zikasaidia ile kufanya diet kukafanya kazi vizuri katika kupunguza uzito. Kuna dawa ambazo zinakufanya wewe ujisikie umeshiba, usisikie njaa, kwa maana ya kwamba hauli sana, kwa hiyo ukajikuta kwamba unapunguza uzito. Lakini mwisho wa siku asikudanganye mtu. Kutumia dawa peke yake bila kufanya mazoezi na bila kula lishe bora ni tatizo. Hata kama utapungua uzito, utakuletea madhara au hautaweza kumaintain, hautaweza kudumisha hiyo hali. Ukweli ni kwamba unatakiwa ufanye kitu ambacho kinatakiwa kiwe sehemu ya maisha yako. Tunapoongelea swala la kupunguza uzito, sio kitu ambacho ninakifanya leo afu nimemaliza nitakaa siku zote. Hapana. Natakiwa niendelee kufanya kila siku katika maisha yangu yote. Inatakiwa uwe ni mtindo wa maisha yangu. Kwa maana hiyo, fanya mtindo wa maisha ambao unauweza. Mazoezi unaweza kuyafanya, chakula bora unaweza kabisa kukila. Pata maelekezo mazuri ujue kabisa hivi vitu vipo na vinawezekana. Na tunapoongelea mazoezi, ukumbuke kwamba haina maana kwenda gym peke yake. Mazoezi unaweza ukafanya nyumbani, unaweza ukaendesha baiskeli, unaweza ukatembea, unaweza ukaruka kamba, unaweza ukapanda ngazi kwenda ofisini. Kuna vitu chungu nzima ambavyo ni mazoezi tosha. Kwa hiyo usiogope ukisikia mazoezi ukasema labda sina hela ya kwenda gym au sina muda. Si ukweli. Yako mazoezi chungu nzima ambayo unaweza kufanya. Na vyakula pia, usidhani kwamba ni lazima ukanunue supplement sijui za aina gani. Hapana, asikudanganye mtu. Vyakula hivi hivi ambavyo tunavyo, vyakula asili, unapunguza uzito na unakuwa vizuri na unakuwa mwenye afya njema na unakuwa na nguvu tele na wala hupati madhara yoyote. Kwa hiyo ikumbukwe hapa kwamba hatuongelei kwamba hakuna dawa, lakini tunasema kwamba mpaka hivi sasa hakuna dawa ambayo utaimeza tu afu usifanye kitu chochote afu upunguze uzito. Lakini pia kuwa mwangalifu kwamba dawa au ni supplement unayotumia iko salama, haina madhara. Ni vitu vya muhimu kufahamu. Usije ukajikuta unatumia kitu ambacho mwisho wa siku kinakuletea madhara na matatizo.